Mashirika ya Umoja wa Mataifa yameonya kwamba wakimbizi na jamii zilizohamishwa kutoka kwa makazi yao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi nyingine za Afrika walioambukizwa ugonjwa wa homa ya nyani wako katika hatari kubwa ya ugonjwa na kifo kwa sababu ya mazingira ambayo wanalazimika kuyaishi. Shirika la Afya Duniani, WHO, limesema vifo 42 vinavyoshukiwa kuwa ni ugonjwa wa homa ya nyani vilibainishwa miongoni mwa wakimbizi katika jimbo la Kivu Kusini, moja ya majimbo yaliyoathiriwa zaidi na ugonjwa huo. Wiki 2 zilizopita, WHO ilitangaza ugonjwa wa homa ya nyani kuwa dharura ya afya ya umma duniani kufuatia kuongezeka kwa ugonjwa huo mbaya nchini Demokrasia ya Kongo na katika nchi nyingine 11 za Afrika. Kwingineko, waendesha mashtaka nchini Marekani wamewasilisha mashtaka mapya dhidi ya rais wa zamani Donald Trump. Mashtaka hayo yamewasilishwa kujibu hukumu iliyotolewa na mahakama ya juu ya Marekani inayosema kwamba marais wa Marekani kwa jumla wanayo stahiki ya kinga dhidi ya kushtakiwa kwa makosa ya uhalifu wanapokuwa madarakani. Mashtaka hayo manne yaliyopitiwa upya yanamhusu Trump ambao sasa ni miongoni mwa wagombea wa urais na sio kama rais aliyemo madarakani. Kwa mujibu wa mashtaka hayo, Trump anatuhumiwa kujaribu kuingilia katika matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020 ambapo alishindwa na Rais Joe Biden. Wakili wa Trump amekuwa akijaribu kuchelewesha kesi hadi baada ya uchaguzi wa Novemba atakapochuana na makamu wa rais Kamala Harris, mgombea wa chama cha Democratic. Habari za kimataifa, Abdillahi Abdullah, ASAM Online TV.